Inatoa huduma kwa wananchi. Ndio ilikuwa kazi kubwa ambayo serikali inafanya. Na hakikishia kama askofu, daraja hilo limevunjika. Limefanyaje? Hakuna uhusiano kwa sasa hivi kati ya serikali na wananchi wa chini. Ninyi mnakamliwa lakini hampewi chochote na serikali yenyewe. Ni mashahidi. Mna hospitali ya maana ninyi? Mna shule za maana ninyi? Mnaita walimu wa maana ninyi? Mna huduma za afya za maana ninyi kweli? Si hakuna. Ila michango nachukua wachukui. Kodi mnatoa mtoi. Ushuru unatoza hautozwi. Lakini huduma haziji. Yaani ninyi mmebaki wapiga stempu wakati wa uchaguzi ndio mnaona hawa serikali. Ni kwa sababu katiba imebana tu kuambia kwamba mamlaka yote itatoka kwa wananchi. Lakini wananchi hao wamekuwa kama kuku. Nafahamu kuku? Kuku unahitaji kinani? Kinyaturu. Kuku ndio hivyo. Mnakuwa kama kuku. Kuku wakati hajataka kuchinjwa, ukisogea kwenye mahindi atapigwa lungu karibia kufa. Anafukuzwa mbali na mahindi, kaa mbali kabisa kuku. Siku ametokea mgeni, baba mkwe au mama mkwe ametokea, kuku huyu huyu aliyepigwa lungu jana, kamama katoka na bakuli la mahindi, kamrushia kuku. Kuku na asivyo na akili sasa. Anasema leo mama ameamka vizuri. Leo mama msamaria mwema. Leo mama ameletea chakula. Unataka kuchinjwa. Kuku aliye asivyo na akili anasogea pale, analamba hindi la kwanza, anaona la pili nakuja, la tatu, la nne, yuko mkononi, kacha! Kisu hicho shakatwa kisu. Hawajifunzi na wengine waliona mwenzao anakatwa kisu kwa mahindi yale. Nawaambia ukweli ndugu zangu kama askofu kwamba serikali haina mpango wowote kuwaletea maendeleo mpaka mbadilishe. Na serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, tuna haki ya kuilaumu. Imeshindwa kazi ndani ya miaka 6 tupate uhuru, hawajafanikiwa kusaidia wananchi wake. Sasa kuna VCCM viko huku vijijini vinatisha tisha, naelewa vibalozi vini nini vile, unafahamu eh? Balozi akae vijijini, balozi yuko Canada wapi kule, balozi huko si ni uhuni tu. Eti balozi kama amejigamba ni balozi. Balozi unaonekana hivyo ndugu yangu wewe. Vile vibalozi vile nasema sio CCM, hata sio CCM. Mimi naongea na wananchi wote kwa sababu maisha magumu yanawapiga wote, sio? Chadema, CCM, hata usio vyama, maisha ni magumu wote, sio? Vile VCCM vile ni kama vikalai. Natumia neno tu vikalai. Kalai, mnafahamu kalai? Yale makalai ya kusombea kokoto, zege nini wakati wa ujenzi, si mnafahamu? Unajenga nyumba yako ya ghorofa na unatumia makalai kusomba zege, sio? Unabeba zege unaenda kumwagia kutumia kalai wakati unahitajika. Ila baada ya ujenzi umeshameza kokoto zako, baada ya kupiga rangi, kalai itapewa chumba, litaingia ndani ya nyumba. Lilifanya kazi kubwa, imetupa nje, hilo haina kazi tena. Ndio CCM wa vijijini, tulieni, maisha ni magumu kwa wote, msikubali kuwa kalai. Sasa watu wa huku nawaambia ukweli ndugu zangu, safari hii tuchagueni Chadema. Chadema inapenda maendeleo, inapenda haki, inapenda uhuru wetu na inapenda demokrasia. Ni chama kizuri sana. Na Chadema ndugu zangu, mpango wake tu ni kwamba kuleta madaraka kwa wananchi wa chini, kwanza kuwapunguzia tozo, kuwapunguzia kodi, halafu kuwapa maendeleo. Kataeni CCM, ni mbaya kuliko hata sumu. Mimi nawaambia ukweli. Nimaliza kusema hivi, sikiliza. Hawa jamaa wana mpango mmoja tu, kuja kuwahonga. Kufanya nini? Kuwahonga. Mnakuja kuhongwa wakati wa uchaguzi ili mpige kula. Na ninyi mnafahamu vijijini, ukimpenda mwanamke, sio? Si umempenda? Atajuaje umempenda? Atajuaje? Si unahonga? Unapokuwa unamuhongahonga mwanamke, unataka kufanya nini? Unataka kumuoa. Si ndio hivyo? Unataka kufanyaje? Kumuoa. Sasa ninyi mnaohongwa hongwa, mnataka kufanyweje?
Umehongwa pombe mwanaume mzima, unataka kufanywaje? Unahongwa kanga, tena inakuja kanga hapa kwenye maeneo nyeti, kuna picha kubwa la Kingu. Kingu ni mume wako mama, hata mume wako umheshimu kiasi hicho. Unaweka picha ya Kingu kwenye maeneo nyeti, jamani, kweli hiyo ni sawa? Kateni hizo kanga, kateni hizo chumvi. Nawaambia ukweli, sikilizeni, waambie ukweli. Safari msikubali kuhongwa. Na mimi nawaambia polisi ya TAKUKURU, nasikia wameniita kesho kwenda kuripoti polisi, mheshimiwa, kwa kesi ya uchochezi. Na naomba niliongezee na hili. Mhongaji mkuu kwa safari ya serikali ya Mama Samia Suluhu anaitwa Abdul. Anaitwa Abdul mwanae ndio mhongaji mkuu kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ana fuko lake, anahonga kila mtu. Ukiona mapikipiki mmehongwa, mikopo ya kina mama isiyo na riba mmehongwa, majiko ya gesi mmehongwa. Huyu muhongaji, mtoa rushwa huyu, rushwa ni kosa. TAKUKURU mko wapi? Mkamateni Abdulu. Bahati nzuri shahidi upo. Mheshimiwa Lissu alimsema Singida Abdulu anahonga, na akamsema jana. Mna wasiwasi gani mtu anasema halafu nyinyi mchukue hatua? Mkamateni Abdulu, mchunguze. Hii tabia ya kuonga wananchi hii, msipoikemea ndugu zangu, mnaliharibu taifa. Anzeni na Abdulu ndio mfuate wengine. Mungu awabariki sana na wapenda ndugu zangu. Karibu juu.